We can fix it.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kwa majina naitwa Ustadh Musa Abubakari, ni imamu wa hapa Jomvu Mwamlai, nikiwa na maimamu wenzangu hapa nyuma yangu. Kwa ufupi, alhamdulillah, leo tumeswali swala yetu ya Idi katika uwanja wetu huu. Tumefurahi kwa kuipata swala yetu ya Idi kwa uzuri na furaha zaidi, na kwa mkusanyiko wetu na kwa umoja wetu ambao kwamba Waislamu wameweza kujitokeza kwa wingi ili kuswali mahali kama hapa. Lakini tunapokuwa tunaswali katika Idi na kufanya ibada zetu, huwa ni lazima pia tukumbuke kwamba sisi ni wananchi katika hii nchi ya Kenya. Sisi lazima tujue kwamba tuna haki vile vile katika nchi yetu ya Kenya. Sio kwamba tupo tu kama Waislamu na dini yetu peke yetu au Wakristo na dini yao peke yao. Dini ni kitu mbali na wananchi ni kitu mbali. Na saha yetu pia vile vile tunaiomba serikali yetu kulingana na hali halisi ilivyo kwa wakati huu, maisha yamekuwa juu sana. Twaomba serikali yetu sisi Waislamu pamoja na ndugu zetu ambao ni majirani zetu Wakristo, lakini kwa nasaha yetu sisi hapa katika swala yetu ya Idi Waislamu, tunaomba sana rais wetu ufikirie wananchi kama vile ambavyo kwamba uliwaahidi kuwatekelezea mazuri. Twajua ndiyo kweli hali ni ngumu katika maisha, lakini ala kulli hali lazima ufikirie wanyonge. Sasa hivi unga wenyewe wa sima ni shilingi 250 na waendelea mpaka 300. Sukari imefika karibu 200 na zaidi, unga wa ngano vile vile, kila kitu kiko juu. Kwa hiyo tunachoomba sisi ni gharama ya maisha ipungue. Hata kama sasa hivi kuna challenge ya kimaisha, kuna challenge ya serikali haina pesa, lakini lazima ifikirie wananchi wake, kwa sababu kesho sisi wanyonge mtatuhitaji tena. Hapo leo ndani ya miaka 5 sio mwanzo na sio mwisho, itamalizika miaka 5 sio mingi, lakini kesho mtatufuata tena. Kwa hiyo lazima mtufikirie kama rais wetu anavyosema kila siku kwamba sisi wananchi ndio waajiriwa wako, sisi wananchi ndio mabosi wako, ndio tuliokuajiri kukaa mahali pale ulipo. Kwa hiyo ni kweli ni kwa uwezo wa Allah, lakini vile vile kwamba ni kweli sisi ndio mabosi wako. Kwa hiyo ni lazima utufikirie juu ya unyonge wetu, uhakikishe serikali yako na bunge lako kwamba wanafikiria wananchi, hali ya maisha irudi chini, hali ya maisha iwe nzuri na kila mwananchi awe na amani. Walio makazini wadumu kuwa na kazi, na ambao hawana kazi wapate kazi, sio walio katika kazi watolewe na ambao hawana ndio wabaki pale pale. Itakuwa nchi inakuwa haina amani na itavurugika kulingana nini na usalama. Kwa hiyo usalama wa nchi ni wananchi kutulia vizuri katika maisha yao, ni wananchi kupata nini, hali nzuri ya maisha yao, wananchi kupata chakula, wananchi kupata makazi, wananchi kuishi kwa amani. Ikiwa hali kama hiyo itapatikana, basi nchi itakuwa iko katika amani nzuri. Na twaiombea nchi yetu iishi salama, twaiombea nchi yetu iwe na amani, twakuombea rais wetu Mungu akupe nguvu na muelewane na viongozi wenzio, viongozi wetu wale wa upinzani, hata kama ndio twawapenda na wewe twakupenda, lakini nyote ni viongozi wetu, na kwenye kushindana huwa ni mmoja tu anayepita, anayeshinda. Kwa hiyo madamu yule mmoja amepita, lazima sisi wengine tumuunge mkono sote, tukubali kulipeleka mbele jahazi hili, aliyenacho na asiyenacho. Mshikamano wenu ndiyo msaada kwetu sisi wanyonge, lakini nyinyi mkivurugana inakuwa kwetu sisi wanyonge tunapata tabu. Kwa hiyo tuwaombea Mungu, na hakuna kiongozi yoyote katika taifa wala katika sehemu ambaye kwamba ataenda kwa fikira zake na nguvu zake isipokuwa ni kwa kutegemea uongozi wa Allah na vile vile kwa usaidizi wa Allah. Na wanaotegemewa katika kuwaombea ni sisi mashehe na ni ndugu zetu mapasta na mabishop, ndio ambao kwamba tuwaombea dua zetu ndizo zinazowafanya muwe na utulivu na kutuangalia sisi katika njia ya amani na njia ambayo kwamba iko bora. Kwa hiyo mtujali sana sisi ambao kwamba ni viongozi wa dini katika nchi zote, katika dini zote ambazo kwamba zimo ndani katika nchi yetu. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema isipokuwa tunahusia zaidi watoto wetu wa Kiislamu. Leo pia ni siku ya Idi, lakini katika siku kama hii msiingie katika mambo ambayo kwamba yatamuudhi Mwenyezi Mungu. Wakati huu wa leo katika ibada, Mwenyezi Mungu amemsamehe kila mmoja madhambi yake hapa katika swala yetu. Lakini mtakapoondoka wakati huu mkaenda mkaingia katika mambo ya uhasharati, mambo ya anasa, mambo ya ulevi, basi mtaingia katika mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtabeba dhima kubwa ya madhambi, na hatutarajii hilo. Tumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe sote na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu.
Amin.
Kwa hayo machache inshallah Tunaomba Allah atufanyie wepesi, Allah atujalie nchi yetu iende vizuri, viongozi wetu wawe na amani, na sisi raia pia vile vile tuwe na amani na tuwe na subra, na kila la kheri Mwenyezi Mungu atuletee karibu, na kila la shari Mwenyezi Mungu atuepushie mbali. Tuishi katika nchi njema, tuishi na nchi iliyo bora. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Said Salim Irbae, nikiwa pia imamu nikisaidiana na ustadhi wangu ambao kwamba wa kwanza aliotangulia, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu katika eneo letu hili ambalo kwamba tuko la Mwamlai. Tunashukuru sana kwamba watu leo wamejitokeza wakaswali Idi kwa furaha na nderemo na bashasha, kwa sababu hii ni fursa ambayo kwamba tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba sisi ametufaradhishia au ametuwekea sherehe mbili katika Uislamu, ambao sherehe moja katika hizo mbili ni hii Idi ambayo kwamba tumeweza kuitekeleza sasa hivi, pamoja na kwamba kuna ikhtilafu za watu kukhtalifiana hapa na pale, lakini hizo haziwezi kuturegesha nyuma katika Uislamu. Kwa hivyo tunachokiomba ni kila mashehe waheshimiane na mashehe wengine, kwa sababu wewe ukisema kwamba unatoa Idi jana, mwingine anatoa Idi leo, aliyetoa jana ana istidlali zake, ana dalili zake, na aliyetoa leo pia naye pia ana istidlali zake na msimamo ambao kwamba amesimama, na sote tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna furaha na bashasha na kila aina ya hali ya kufurahika ya kwamba leo tuko katika furaha ambayo kwamba tumewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza. La pili, nawahusia vijana kwamba wawe makini, kwa sababu hivi sasa kuna wengine ambao kwamba watakuwa wameweka sasa ni taimu yao ya kupatiliza. Wewe ukiweka hili, kuna mwingine naye ameweka lingine la kupatiliza kwa hali moja hadi nyingine. Kwa hivyo tunawaomba vijana wakati wanafurahika, isiwe furaha ikapita mpaka ikawa tena ni karaha. La, kila mmoja ana haki ya kufurahika kwa kiasi ambacho kwamba mwenyewe ameona afurahike, isipokuwa mtu asifurahike kupitisha mipaka, kuingia katika anasa kama tulivyoelezwa, kuingia katika maovu, kuingia katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevikataza. Tatu, natoa ujumbe kwa serikali kama ambavyo kwamba mwenzangu ametoa ujumbe. Wallahi, amani itapatikana wakati mtu pale alipo ana utulivu wa kimaisha na pahala pa kuishi pema, na awe hana kitu ambacho kwamba chamsumbua. Ndio maana utakuta leo mwizi kwa sababu anawakera wananchi, wananchi wamefikia hadi ya kwamba wakimshika ni kumpiga na kumchoma. Hilo ndio itakuwa ndio suluhisho lao ambalo kwamba wameliona, kwa sababu anawakera kwa njia moja hadi nyingine. Kwa hiyo serikali pia wakati inawasukuma wananchi mpaka waende wakafike ukutani, wawe hawana tena nafasi ya kwamba sasa hapa kwani twaendaje, mbona mimi sina nafasi, itakuwa ni vurumai. Akitoka hapo hana hatua nyingine ambayo kwamba atakaochukua isipokuwa anachukua hatua ambayo kwamba isiyostahiki, kwa sababu kuchukua hatua ambazo kwamba isiyostahiki, ukiona maandamano, watu wanasema maandamano ni amani, lakini maduka ya watu wanavunjwa, vitu vya watu vinaharibiwa. Ni kumaanisha kwamba yule mtu pamoja na kwamba ametoka maandamano, lakini ana njaa. Kwa hivyo akifika sehemu ambayo kwamba anajua kwamba hapa mimi naweza kufaidi, anaweza kufaidi kwa njia moja hadi nyingine. Kwa hiyo mtu kukosa vitu vya muhimu katika maisha ndio vurumai na vurugu ambayo kwamba inaweza kutokea. Kwa hivyo tunatoa wito kwa serikali kulinda wananchi wao. Ni kitu muhimu sana, na kitu cha kwanza cha muhimu cha kulindwa wananchi wallahi ni chakula. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Leo utakuta hata katika majumba ya Waislamu hawa, ukitembelea nyumba moja hadi nyingine, masikitiko leo, pamoja na kwamba siku ya furaha, lakini vitu viko juu mpaka kiwango cha kwamba mtu anashindwa. Alikuwa akifanya hiki na kile, akitengeneza kitu fulani kitu fulani vya tunutu, saa hii ni kitu kimoja tu, ukiingia nyumba ni kitu kimoja, ni hicho hicho, kingine hakuna, kwa sababu maisha yamepanda maradufu, mara tatu mara nne. Kwa hivyo ni wito kwa serikali, ni challenge kwa serikali, wajue ya kwamba Nini watakachokifanya ili maisha tena yasipande zaidi ya hapa, kwa sababu kadri yanavyopanda ndivyo kadri akili za wananchi nazo zinazogeuka kuenda katika njia moja hadi nyingine. Kwa hivyo tunawahusia tuwe pamoja sote kwa furaha. Tunawaomba serikali wangekuwa wametuambia kwamba leo wameshukisha vitu chini, watu washereheke, kisha kimaliza wapandishe tena, singekuwa ni vizuri zaidi. Lakini tunasikitika kwamba halikuwa hipo, lakini tutaenda na maisha kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwezesha. Kwa hivyo nawaomba sote tukishereheka tuwe na umakini na tushereheke kwa usalama na salmi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atulindie nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe umoja. Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu, atupe udumisho wa kila aina ya hali ili sote tupate amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fix TV, we can fix it.